Jina naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. IST Festival ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa pili. Jambo hili litafanyika tarehe 7 mwezi wa pili na venue itakuwa ni Coco Beach. Sasa maandalizi ya jambo hili msingi wake ni kualika wadau, lakini kwa nini IST Festival? Ni kwa sababu tunaamini kwanza ni aina ya usafiri ambao unatumika na wadau wengi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni aina ya usafiri ambao kimsingi ni wa gharama nafuu, na kundi kubwa ambalo linatumia usafiri huu ni kundi la vijana, lakini pia wafanyabiashara wanatumia sana usafiri huu kwenye masuala ya usafiri na usafirishaji, kwa mfano Uber. Sasa maandalizi ya jambo hili yamelenga kukutanisha kundi kubwa hili ambalo linatumia usafiri wa IST ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kukaa pamoja, kuweza kuwa na tafakari pana ya namna ambavyo tunaweza kuendelea kushirikiana, lakini kuongea lugha moja, lakini mwisho wa siku ni kujenga umoja. Jambo hili kwetu ni muhimu sana, na ni ombe sasa, kwa sababu leo ni siku ambayo tunazindua rasmi safari ya kuelekea kilele hicho cha tarehe 7 mwezi wa pili kwenye mkutano huo au makutano hayo ya magari aina ya IST. Niombe wadau waweze kutuunga mkono sisi kama mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kuongea lugha moja, na huu utakuwa mwanzo mzuri wa kuweza kuwa tunashirikiana na kuwa tunakutana pamoja kwenye sherehe za namna hii. Sasa baada ya kusema haya machache, nichukue nafasi hii kwa sababu nimesema wapo wadau ambao wanatuunga mkono, wapo wadau ambao tunashirikiana kwenye jambo hili, akiwemo mkurugenzi wa Jakaya Kikwete na viongozi wa vyuo vikuu vyetu hapa nchini. Nitoe nafasi na wao waweze kusema kwa nafasi zao. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, kwenye mkoa wetu na halmashauri zake tunaendelea kutoa mikopo ya 10%, na moja ya eneo ambalo tunalisisitiza sana ni kuwakwamua vijana kwa maana ya 4%. Sasa kwenye eneo hili naweza nikatoa wito sasa kwa vijana kuendelea kuchangamkia fursa ambazo ziko kwenye halmashauri zetu, vijana wakaweza kuwezeshwa, na biashara ambayo inafanya vizuri ni biashara ya usafirishaji pia. Kama tunaweza kukopesha bodaboda, kama tunaweza kukopesha bajaji, lakini kumbe hata wanaotamani kukopa IST kwa kutumia mfumo wa 4% walete maandiko waweze kukopeshwa, na mwisho wa siku tuwe na kundi kubwa ambalo linaweza kuzalisha, lakini tuwe na umoja kupitia IST.
Kwa jina naitwa Zakaria Sadini, mkurugenzi mtendaji wa Landmarks Automobiles. Ndio tunashirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam na vyuo pamoja na Taasisi ya Moyo na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa. Kimezingatiwa katika jambo hili la IST Festival linalofanyika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu. Mengi yamezungumzwa na viongozi, na mimi ningependa tu kwenda moja kwa moja kwenye muundo wa tamasha hili ambalo malengo muhimu ni kukuza umoja na ushirikiano miongoni mwa vijana, kuweka jukwaa rasmi kwa wapenzi wa magari, kuandaa burudani salama na kuzingatia sheria, kusaidia biashara kama ambavyo kiongozi ameongea kuhusu mikopo ya ST, kufikia soko la vijana na kukuza ajira katika sekta na ubunifu wa huduma. Sasa muundo wa tamasha IST Festival tarehe 7 itakuwa kwanza, kutakuwa na elimu ya usalama barabarani na huduma ya kwanza. Sisi kama Landmarks Automobiles ambao ni wauzaji na watengenezaji wa magari, tutakuwa tunatoa huduma kwa magari, yani hizo ST, kwa kutoa ushauri na matengenezo pale ambapo inakuwa inahitajika. Pia kutakuwa, ambacho ndio kitu kikubwa, convoy rasmi kushirikiana na polisi barabarani, tutatengeneza kama ruti msafara mpaka pale ambapo viwanja vyetu wa ST zote Kutoka eneo fulani ambapo mengine tutakuwa tunahabarisha kwenye vyombo vyenu vya habari. Ya, pia kutakuwa kuna maonesho ya magari, yani magari ambayo yamekuwa pimped, yameongezewa ubora na mashindano ya magari, nani ana gari zuri, nani ana ST nzuri. Kutakuwa mashindano ya sound system na muonekano wa gari, kutakuwa na burudani ya ma DJ na ugawaji wa zawadi na vyeti. La mwisho ambalo nitamalizia nigusie tu katika huo mchakato wetu wa IST Affordable Finance kama alivyoongea mwenyekiti wa jiji, kwamba sisi kama Landmarks Automobiles kushirikiana na hizi taasisi za serikali kwa miaka miwili mitatu ambayo tumefanya kazi, tungependa na sisi kutoa kwenye jamii. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba hasa tunalenga vijana wa kima ya chini kukopesha ST, kwamba mteja atapokuja tu au mwananchi wa kawaida atakuja tu na 50% ya thamani ya gari, let's say milioni 5, alafu sisi tutamdhamini kwa kulipia kiasi kilichobaki, na yeye atalipa kidogo kidogo kwa muda ambao tutakuwa tumepanga kutokana na biashara yake au mshahara wake, kutokana na uwezo wake. Yaani nakuta kwa kwamba bwana mwisho miezi 3 au mwisho miezi 6, tutapanga kutokana na uwezo wake, na tunalenga vijana wa kima cha chini na hasa wanafunzi. Kwamba unakuja tu na asilimia kadhaa ya gari, sisi kama Landmarks Automobiles kushirikiana na taasisi zingine tutadhamini ule mkopo, utapata gari yako ili wewe kufanya biashara zako, kujiinua. Alafu baada ya hapo tutakaa tutazungumza na vitu vingine. Taratibu zingine mtazipata tunapoendelea na huu mchakato kwenye media tu ambazo zinaanza hivi karibuni.